لله. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله ونبيه وخليله ومصطفاه، إنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله نبينا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم على نبينا محمد في الأولين، وصل وسلم على نبينا محمد في الآخرين، وصل وسلم على نبينا محمد في كل وقت وحين. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. إخوة الإيمان, katika wiki iliyopita, katika kuzungumzia faida zilizopatikana na natija iliyopatikana ya hijra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kutoka Makka, ambapo alimlingania Mola wa alilingania dini ya Mola wake kwa muda wa miaka 13 kutokea siku alipopewa utume, akiwa na umri wa miaka 40 mpaka akiwa na umri wa miaka 53. Lakini natija kana la yubashiru bikhair, ilikuwa haifurahishi, na kila akizidi kufanya da'wa Bwana Mtume alizidi kupigwa vita, bali vita alivyopigwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, vita vilikuwa aina mbalimbali. Miongoni mwa vita vilitoka ndani ya nyumba yake, ndani ya familia yake, ndani ya watu wake wa karibu. Na vita vikitoka kwa watu wa karibu ni vita vibaya, ni tabu kushinda. Bora huwe unapigana na adui, unajua moja kwa moja huyo ni adui, lakini ni wa mbali. Ama adui anapotoka ndani ya ukoo wako, kabila lako, jamaa zako, watu wako unaowaamini, hivyo vita ni vita vikali mno. Vita alivyopigwa Bwana Mtume, walikuwemo baba zake wadogo, ami zake, walikuwepo ndugu zake, makazini zake, mabinamu zake, watu wa karibu na Mtume. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigwa vita nao. Ndio Mwarabu mmoja alisema, amma al-aqarib mithluhum mithlu al-aqarib, ama watu walio karibu sana wakiwa wabaya, akawafananisha aqarib kal aqarib, yani watu wa karibu ni kama vile nge akrab, walivyokuwa na sumu na meno makali na miba inayochoma wakiamua kukufanyia ubaya. Amma al-aqarib kal aqarib au ashaddu min al-aqarib, au ni wakali zaidi hata kuliko nge. Itategemea wamekuja kwa staili gani. Wa amma al-abaid fala tubaid, akasema mara nyingine, si unawaweka mbali wale wa mbali, Wale wa mbali mara nyingine wanaweza akawa wa karibu, na wale wa karibu wakawa wa mbali. Uchuje kama kiongozi, uchuje kama Muislamu aliyepewa akili ya kuweza kupima mambo, ili uweze kujenga mujtama, society iliyo na nidhamu nzuri, iliyo bora. Lazima utunze, usikilize khutba yetu ya leo. Mtu yoyote ambaye anapenda kuijenga jamii bora, mtu yoyote ambaye anajenga kujenga mujtama, society nzuri, khutba hii inamuhusu, na sote hapa inatuhusu, kwa sababu sote hapa ni viongozi kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Mtume anasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote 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 ni wachunga na mtaulizwa siku ya Kiyama mmechungaje. Nyote nyinyi ni viongozi na mtaulizwa mlichokiongoza mmekiongozaje. Msidhani kwamba mambo yatamalizikia hapa, mambo hayamaliziki hapa. Walau anna idha mitna turikna, lao ingelikuwa vifo vyetu ndio basi, ukifa ndio umesalimika, lakana almautu rahatan likulli hayy, ingekuwa mambo hivi ndivyo yalivyo, kwamba watu wakifa ndio basi, wallahi mauti ingekuwa ni mapumziko ya kila mtu aliyekuwa hai, ingekuwa hakuna kitu baada ya kufa. Kuna watu tunateseka katika hii dunia mpaka tunatamani kufa. Kuna watu wanateseka katika hii dunia mpaka wanatamani kutoweka. Kwani hatujasikia wamejinyonga? Kwani hatujasikia wamejitundika, wamejitupa? Kwa maana gani? Kwa maana kwamba hawataki tena maisha, imewatosha, hawataki kuendelea. Kilichowakuta basi ndio wanafanya mambo ya ajabu, mpaka mtu unaulizi, kangojea gari inapita, kaeka kichwa chake chini ya tairi, kajitupa katika ghorofa ya 10, kajitupa kwenye boti baharini. Yule aliyekuwa timamu hawezi akafanya vile, ima anaugua, amechanganyikiwa, amepata mambo yaliyompelekea mpaka kukata tamaa, hataki tena kuishi. Sasa ingelikuwa kifo ndio mwisho wetu, kwamba hakuna jambo lingine linalofuata, lakana almautu rahatan likulli hayyin, vifo vingekuwa starehe, ungekuwa wewe umekuwa umepumzika kwa kila. Lakini nini? Walakinna idha mutna bu'ithna wa nusalu an kulli shay, lakini ukweli wa mambo ni kwamba tukifa tunakwenda tena kufufuliwa, alafu sio kufufuliwa tu, wanusalu an kulli shay'in, tutaulizwa kwa kila kitu, tutaulizwa. Sasa kuna kupumzika huko? Hata wewe ulijitundika, ukifa ukijiua, utakwenda kuuliza kwa nini ulijiua. Na mimi nilisema wala tulqu biaidikum ila tahluka, si nilikataza mimi usijiue, kwa nini umejiua? Una jambo la kujibu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa sio hilo tu, na mengine mengi. Ndo Allah anasema wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabak kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Wa kulla insanin, na kila mwanadamu, alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura. Yote unayoyafanya ni recorded, yanarekodiwa madogo kwa makubwa. Utapewa faili yako siku ya Kiyama, utapewa kurasa zako, kitabu chako kile kilichorekodiwa yote utapewa. Utaambia haya hapa ulioyafanya yote, iqra kitabak, soma mwenyewe kitabu chako.
Kafa binafsika alyawma alayka hasibu haumu qra'u kitabiya inni dhanantu an. Pokea kitabu kwa mkono wake wa kulia, atawaita watu, njoni musome kitabu cha mtizameni, kushea furaha yake na kila mtu atakuwa pahala pazuri. Allahumma ja'alna minhum ya Rab. Wa amma man utiya kitabahu bishimali fayaqulu ya laitaha lam uta kitabia ya laitani lam uta kitabia ya laitaha kanat alqadiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya khudhuhu faghulluhu thumma aljahima sallu. Aya hizi ni maarufu mno, zote hizi ni natija ya yale tuliyoyachuma kwa mikono yetu wenyewe na yale ambayo yamerekodiwa. Sasa kama we ni rais, kama ni sultan, kama ni mfalme king, kama ni amir, kama ni kiongozi yoyote pahala ulipowekwa, ni waziri, ni mkurugenzi, ni katibu, ni sheha, ni headmaster, ni imamu, ni nani yoyote, Mungu amekupa nafasi. Sasa ukitaka kuitengeza jamii unayoiongoza, ukitaka kuwarekebisha society ambayo inakutizama we kama kiongozi, haya mambo ambayo tutayazungumza hapa na bali siyazungumzi mimi, anayazungumza Allah subhanahu wa ta'ala. Takun nusba ainaik, yawe mbele ya macho yako, yawe ndio unayoyafanyia kazi, utafaulu insha Allah. Katika hijra Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kilichompelekea kuwa mutafawiq na kufaulu kwa kiasi hiki tunachokiona, haya mambo ilikuwa ndo dira yake na ndio mambo yake. Twende katika Suratul Hajj aya ya 38, anza 39 mpaka 41. Suratul Hajj. Nazungumza kwa kifupi hada wa upanga. Uislamu haukupata nafasi iliyopata ila baada ya kunyanyua upanga na kupiga. Lakini mwenye kuisoma historia vizuri atajua wanaosema hivi wanakusudia tu kupotosha historia, na kwa sababu watu maskini hawakuisoma wengi wao historia ya Uislamu, unaona kweli ni maneno ya kweli, ghazwatu fulani, ghazwatu fulani, ghazwatu fulani. Lakini ukiisoma historia, na kwa bahati nzuri katika channel yetu tumezungumza haya kwa nafasi kubwa, utakuta kwamba upanga ulinyanyuliwa baada ya ulimi kufanya kazi yake na ulimi huo kutaka kukatwa. Upanga ulinyanyuliwa baada ya steji kumalizika, steji nyingine. Kwanza wanaambiwa vumilieni, kisha wanaambiwa stahamilini, kisha wanaambiwa kuweni wapole, mwisho wanaambiwa bwana, sasa hivi jitahidini kuwepo kitu kinachoitwa self defense. Akija mtu sasa kukufanyieni haya, jiteteeni, jiteteeni. Akija mtu kukupigeni, mpigeni. Ni uadui, na nyinyi rudisheni uadui kwa mfano wa uadui. Tena wa uadui asifanye kilo mkampa kilo 10, hapana. Bimithli ma atada alaikum, kwa kiwango kile kile cha uadui.